Yake. Ati nani? Salasya, Salasya ataongea. Salasya ataongea. Leo kumekuchwa, si ndio? Viongozi wote wako hapa. Sasa watu wetu sikizeni. Sikiza, sikiza. Sisi tumekuja hapa kama viongozi wa magharibi na wageni wetu. Wamekuja kudhibitisha kikamilifu. Maana kuna story huko nje kwamba Western ndio itapatia Kasongo miaka mingine 5. Wamekuja kudhibitisha kama ni ukweli ama ni uongo, si ndio? Ni ukweli ama uongo? Ukweli ama uongo? Wanafanya hivyo kwa sababu viongozi wetu haswa hapa Bungoma, out of 9 elected members of the National Assembly, 7 wako na Kasongo. Speaker ako na Kasongo, si ndio? Wakati wanakaa pale, maisha yamekalia mwananchi, mwananchi hana raha, afya imeanguka, elimu imeanguka, uchumi imeanguka, hawa hawajui. Sasa sisi tumesema wakati tunafukuza Kasongo, tunafukuza na vifaranga yake, si ndio? Wote wanaenda barabara moja ama namna gani? Pamoja ama pamoja? Watu wetu tukue na kura, si ndio? Shika vitambulisho, shika kura. Uwe sema tu nataka Kasongo aende nyumbani na una kura. Uwe sema unapenda upinzani na una kura, si ndio? Shika kura kwanza, hawa wakora wote wafanye nini? Wafanye nini? Huyu Kasongo ameenda DRC, ameenda kutuletea Ebola. Kenya hii haijawahi kuwa na Ebola, si ndio? Waamerika wamekataa wazungu wao wenye wanashikwa na Ebola wasiende Amerika. Yeye amesema wakuje Kenya. Huyu jamaa anatupenda kweli? Anatupenda kweli? Tunasema Kasongo nini? Afanye nini? Aende, si ndio? Jambo la mwisho, sisi kama upinzani tumeamua kwa kauli moja ya kwamba tutakubaliana na kandidati mmoja peke yake. Yule mtu mmoja ambaye ataenda kupambana na Kasongo, si ndio? Hatutakubali tukwenda kandidati wawili ama watatu ama wanne. Wale ndugu zetu ambao wako walinda mwananchi, au akina Sifuna ambao walikataa kwenda kwa broad based government, wakati wanamalizana na biashara yao huko, maana ODM imeenda kwa serikali, wakimaliza watakuja tukae chini. Tumeelewana? Na tukubaliane tutoe mtu mmoja ambaye ataenda kuonana ana kwa ana na Ruto. Tumeelewana? Na sisi tumesema hata kama Ruto anasema anajua kuiba kura, ile tofauti ambayo itakuwa kati yake na sisi itakuwa kubwa, hata akijaribu kuiba hataweza. Tuko pamoja watu wetu. Na ingie ndani ya roho yenu, maana mnadanganywa ya kwamba haiwezekani kumuondoa rais kwa kiti. Sisi tutaondoa Ruto kwa kiti asubuhi sana sana. Amejaribu kuhujumu mikutano yetu, ameweka magoons mpaka yeye mwenyewe jana alikuja Kakamega. Tulifanya mkutano, hatukufanya. Leo hii wameleta vijana hapa Musese tena vile walifanya, hatufika hapa Chwele. Chwele tumefika ama hatujafika? Wanaweka Didmus, tukifanya mkutano hapa anapewa pesa anafanya pande ile. Tunaenda na Itiri ambaye ameweka mkutano yake ya ujinga. Wacha tuambie Didmus awache ujinga ama namna gani? Na mweza kengi latawe. Wamupita kweli? Wamupita kweli? Sisi hatutaki utoto katika siasa, si ndio watu wetu? Tuko pamoja. Nataka tupige tawe moja, tumlete Eugene, si ndio? Yeye introduce viongozi wengine wote, wageni wote ambao wamekuja, mpaka wajumbe wetu. Tuko na wageni wengi. Lakini watu wetu mtatutuia waradhi, maana tuko na mikutano 4 imebaki kule mbele. Ya mwisho itakuwa Kitale. Kwa hivyo hapa tutaongea mambo mingi, si ndio? Kunyala kwa hapa kotawe. Mwenye wa mwiyese. Mwiyese. Paka Ruto aulile kiyeyo. Aya, funga naona, funga, funga, funga. Chwele funga, funga. Sisi tunafukuza mambo mbaya peke yake, si ndio? Mambo mazuri hatufukuzi. Pande hii bwana, funga, funga. Funga, mimi nataka dunia uone hata kwa maduka, funga, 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 funga. Haya, ufukara, ukabila, njaa, Ebola, Ebola.
Wetangula! Wetangula! Ford Kenya! Ford Kenya! UDA! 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 Ruto! Kasongo! Kasongo! Blali fucking kabisa. Nyenye muko sawa? Sasa nafasi tunampatia Mheshimiwa Eugene aite wale principals wengine. Salasya ako wapi? Wapi Salasya? Salasya ako wapi?